Maximilian Machumu Kadutu. Ni msemaji wa TAMISEMI kwenye bunge letu, Bunge la Wananchi. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kunikaribisha kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuyasema yale mengi ambayo mmeyasikia, lakini mengine mapya yanazidi kujitokeza katika uchaguzi muhimu sana kwa taifa letu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitaanza kwa kusema mapungufu tuliyoyaona zoezi tangu lilivyoanza muda wa siku 10 na lilivyomalizika na ubandikaji wa majina yenyewe. Zoezi hili lilianza kwa kuandikisha wakazi wa mtaa husika au kitongoji kwa mujibu wa kanuni ya 11 inasema uandikishaji wa wapiga kura. Ikaeleza pale utaratibu utakavyokuwa wa kuandikisha wapiga kura, na ukaanza na sifa zikaainishwa. Sifa zikaainishwa kwenye kanuni ya 13, sifa za mpiga kura au mtu wa kuandikishwa. Namba 1, kipengele cha kwanza inasema ni raia, awe raia wa Tanzania. Cha pili, awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Tatu, awe mkazi wa eneo husika. Sasa ukisoma kanuni hizi na daftari lenyewe au tunaita form number 1, ambayo form number 1 hiyo ni kama inapingana daftari na sifa zenyewe, kwa sababu form yenyewe number 1 hiyo ambayo daftari la kujiandikisha inataja maeneo machache. Inasema jina la mpiga kura, majina yake matatu, jinsia yake, umri, tarehe ya kuandikishwa, sahihi au dole gumba aliandika au aliandikishwa, lakini sahihi ya mwandikaji. Sasa huku tunaambiwa lazima awe na sifa ya kuwa raia wa Tanzania. Kwenye daftari lenyewe ambalo la muhimu la mtambua mtu kwamba huyu lazima ndiyo mwenye sifa ya kupiga kura siku hiyo, haliulizi ni raia wa wapi. Unaulizwa majina matatu, umri wako, ukisaini imeisha. Maanake nafungua mwanya hasa mipakani kwetu kule, watakaopiga kura wengi sio raia wa Tanzania. Daftari halihoji huu ni raia au si raia, pamoja na kwamba ni sifa lazima ziwe hivyo. Lakini cha pili, daftari haliulizi unakaa mtaa gani, nyumba namba ngapi. Linafungua mwanya watu kutoka mtaa mwingine kwenda kuandika mtaa mwingine. Huu mwanya huu wamefanya kwa makusudi ili kuingiza majina mengine ambayo hayatahojiwa kwa mujibu wa daftari lenyewe. Kipengele kingine ni ishu ya umri. Umri umetajwa miaka 18 na kuendelea, lakini utathibitishaje kwamba mtu ana umri wa miaka 18? Ikitokea mtu ana miaka 16 akasema na miaka 18, utamzuia kujiandikisha? Utamzuia kupiga kura? Kwa kifupi ni kwamba kanuni wametunga zingine, lakini daftari haliombi yale ambayo kanuni imeyataka. Hii ni kwa makusudi ili kufungua mwanya kuingiza watu wengi wasio na sifa kwa mujibu wa kanuni zenyewe. Limeanza zoezi, tumeshuhudia mambo mengi ambayo hata niyasema pungufu mojawapo nasema hapa. Mapungufu haya mojawapo sasa ambayo tumeshuhudia mapungufu ya wanafunzi kuandikishwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kanuni inasema ni miaka 18 kuendelea. Vituo vingi vyo kwenye mashule ya sekondari.
Wameandikisha wanafunzi wote form 1, form 2, form 3, form 4 na kuendelea. Kwa taratibu za kisasa, mwanafunzi akianza na umri wa miaka 5 au miaka 6 atafika form 1 akiwa na miaka 13, miaka 14. Sasa ukiangalia kwa form 1 wameandikishwa, form 2 wameandikishwa, form 3 wameandikishwa, hata form 4. Ukipiga mahesabu kwamba umeanza miaka 5, ongeza 7, 12, ongeza 4, 16. Hatukutegemea form 4, labda wachache sana, labda shule ambazo zina form 6 angalau. Kwa mazingira haya ya kutoweka kipengele cha kuthibitisha umri wa mtu, walifungua mwanya mkubwa wanafunzi wengi waingie na wasio na sifa ya kuandikishwa. Bahati mbaya sana sasa wamegusa mpaka sifa ya ukazi wa mtaa. Shule nyingi za day, ukikutana shule nyingi za day, wanafunzi hawakai boarding eneo la shule, wanakaa mitaa mbalimbali, watoka mitaa tofauti tofauti kwenda kwenye shule ya mtaa mmoja. Wanafunzi wanapoandikisha kwenye mtaa huo na hawakai mtaa huo, umewafanya wakazi wa mtaa huo wakati sio wakazi wa mtaa huo. Mtaa hapo wanasomea tu. Na bahati mbaya siku ya kupiga kura ni likizo, ni siku ya mapumziko. Wanafunzi hawa day hawatakwenda shule. Tunahoji, nani atawapigia kura wanafunzi hawa ambao siku ya kupiga kura watakuwepo shuleni walikojiandikisha na sio mtaa wao? Wamefungua mwanya. Lakini kama ukiruhusu wanafunzi wajiandikishe, niombe sisi kama Chadema tunaomba turuhusiwe kwenda kupiga kampeni mashuleni. Wana haki ya kusikia sera zetu pia. Kama wana haki ya kuchagua, wana haki pia kusikiliza sera zetu. Kwa hiyo ukifika wakati wa uchaguzi, wametenga siku 7 kuanzia tarehe 21 nadhani, tupewe nafasi ya kwenda kufanya kampeni mashuleni, ili wanafunzi hao wanapochagua wachague, si kulazimishwa, wachague wamesikia, wameona wagombea, na wawachague wale ambao wameelewa kwa sera zao. Pungufu lingine ambalo ni kubwa limejitokeza kwa sehemu kubwa sana ni zaidi ya majina yaliyoandikishwa. Wanaandikisha majina mpaka siku ya mwisho, labda majina 200. Kwenye kubandikwa na shuhudia wamebandikwa majina 500. Majina mengine yametoka wapi? Tuna mifano. Kule Kyerwa, Kagera, kuna kituo kimoja cha Bialagala waliandikisha mpaka siku ya mwisho, wakafunga daftari, walikuwa na watu 164. Kuja kubandikwa majina, akabandikwa majina 570. Yaani waliongeza majina mengine ambayo hatujui yametoka wapi, majina 406. Majina yote 406 haya mbona mengi sana? 164 unaongeza majina 406. Kituo kingine cha Nyakayanja waliandikisha mpaka siku ya mwisho majina 289, wakabandika majina 527, yani ziada ya majina 238. Yametoka wapi hatujui. Luko wameandika majina 299, wakabandika majina 622. Inafanya idadi ya watu wengine wa ziada 323. Wametoka wapi? Haya mapungufu ni makubwa mno. Wanapokuwa naongeza majina hewa, wanataka kufanyaje? Pungufu lingine, majina ya marehemu, kama nilivyosema Mheshimiwa Spika, kwamba wameandika majina ya marehemu. Marehemu Fatuma alifariki Juni 2023 katika kata ya Mkolongoni, lakini kwenye daftari ameonekana. Sasa kama alifariki toka mwaka 2023, Ni mwaka jana hiyo, sio? Lakini leo daftari lake lipo. Naweza kurejea kidogo ndugu zangu kwa maneno machache aliyokusema mkuu wa wilaya ya Longido ambaye alitumbuliwa baada ya kusema maneno yake. Alikuwa anasema kwamba yeye ni jasiri sana, anaweza kusema chochote. Akawaambia madiwani hamjachaguliwa, serikali imewasaidia. Akamaliza kusema hata mchakato wa serikali za mtaa huu tulishamaliza mchakato tayari. Tumechakata vitongoji, wamechakata kata, wamechakata mitaa yote. Yawezekana daftari hili labda liliandikwa mwaka jana kabla hajafariki marehemu, kwenye mchakato ambao alisema mkuu wa wilaya ya Longido kwamba tawashachakata. Haiwezekani tu from now unaibuka, unaenda makaburini, unasoma kibao cha makaburini, unakuja kuandika kwenye daftari. Haiwezi kuwa serious nchi ya namna hiyo ya kuandika paka marehemu. Siku ya uchaguzi mtamtoa wapi? Pungufu lingine ni majina ya wanafunzi. Kwa maana ya wanafunzi sio kuitwa kupanga foleni kuandikisha na kuweka sahihi. Wanafunzi kuchukua attendance. Yaani mwandikishaji anaenda kwa mwalimu wa darasa, anapewa attendance ya wanafunzi labda 140. Wanafunzi hawana habari, hawajui kuna kujiandikisha, hata umri hawajafikisha. Alafu akifika mahali mwandikishaji anajaza tu kulingana na attendance, anaweka majina, anakadiria umri. Limejitokeza hili, wanafunzi wanashangaa siku ya matokeo, wamebandika pale makaratasi, wanafunzi wanashangaa, wanachekana. Mimi na umri wa miaka 22, wewe una mingapi? Mimi na 45. Wanashangaa kwamba tuliandikwa lini na umri huu mbona sio wa kwetu? Watoto hawa tunawafundisha nini? Hii dhambi ya kuandikisha wanafunzi ambao sio kwa ridhaa yao, unajua matokeo yake? Hawa wanafunzi hawa wanaoshangaa leo majina yameandikwa, watapiga kula. Haya ni mapungufu makubwa kwa nchi ambayo ziko serious. Tungeanza na hili. Hawa wanafunzi ni mashahidi, waulizwe, mliandikishwa? Hapana. Una umri wa miaka mingapi? Shule zinajulikana, waulizwe. Vinginevyo wanafunzi hawa ni ushahidi tosha kwamba mchakato mzima wa uandikishaji ni mchakato ambao sio halali, ni mchakato haramu, mchakato ambao sio sawa, sio kuaminika. Kabla tujaendelea huko mbele, Waziri Mchengerwa aliangalie kwanza hili na alitolee majibu. Hawa wanafunzi wapo na shule zipo, wameandika umri tofauti na umri wao na hawakupanga foleni. Lakini pungufu lingine, majina kujirudia kituo kimoja au vituo vingine. Watu wameandika majina zaidi ya kituo kimoja. Anaandika kituo mtaa A, akimaliza naenda mtaa wa pili, kwa sababu hakuna namna ya kuthibitisha kwamba huyu mtu hawezi kuja mtaa huu. Au kaandika leo, kaandika pia na kesho. Pungufu lingine, baadhi ya majina hata kubandikwa hajabandikwa. Mnaona karatasi na kurasa, kwa mfano labda hapo ameshia 205, inafuata hapo na 206, haipo. Unakutana na karatasi nyingine ina 304. Kuna karatasi hapa haijabandikwa. Na hata baada ya kubandika hayo makaratasi watu hawajakata rufaa, yamebanduliwa, yamechanwa. Sasa mapungufu yote haya, ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama bunge la wananchi tunayo mambo machache ya kusema sasa kutokana na haya mambo haya ambayo yameandikwa. Moja, mapungufu haya yamepelekea kuleta matokeo ya uandikishaji ambao sio sahihi. Mchengerwa ametangaza kwamba wamejiandikisha watu milioni 31. Hao milioni 31 na laki mbili themanini na mbili na 31. Hawa watu hawa kwa mapungufu haya ni wenyewe kweli? Ni sahihi kweli kwamba Watanzania Kwenye sensa iliyopita tulikuwa milioni 61. Kwa ongezeko la asilimia 6.1 la kila mwaka tunaweza kuwa 65. Sasa ukiangalia kwa namna yote ile, kwa kujiandikisha huku wanasema wamefanikiwa kufikia lengo au kuandikisha watu kwa asilimia 94. Katikati ya mazingira tulikata tamaa, mazingira haya ya watu ambao hata foleni hazikuonekana, unafikiaje 94 asilimia? Ni kwa sababu ya mpungufu haya haya ambayo tunadai. Sasa ukiangalia kwa mfano mkoa ambao umeongoza kwenye uandikishaji huu ni mkoa ambao waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ndio mkoa wake anakotokea, ni mkoa wa Pwani. Waziri Mchengerwa ni mbunge wa Rufiji, na Rufiji ni mojawapo ya wilaya za mkoa wa Pwani, na mkoa wa Pwani umeongoza kwa kufikia lengo na kuzidi lengo. Walikusudia kuandikisha watu asilimia 100, wamezidi lengo, wameandikisha watu asilimia 112. Yaani waliokusudia wameandikwa wote, walipanga foleni, wakahimizwa wote, wakaandika wote. Baadaye sasa walipoisha wale asilimia 100 kwa 100 kamili, yakaja maruhani. Maruhani yamekuja na yenyewe yakapanga foleni, yakaandikisha majini kutoka Pwani. Yameongezeka hapa, yameandikwa, yamefanya kuzidi lengo mama. Lengo mama ilikuwa ni kuandikisha wakazi 1,224,666. Na hii ni kwa sababu ya formula yenyewe ya wakazi. Kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 Pwani nzima ilikuwa na wakazi milioni 2. Ilikuwa na wakazi milioni 2. Hasa wakazi milioni 2, ukiangalia wakazi milioni 2 hao ukipiga nusu yake, kwa maana kwamba ukiangalia sensa kwa ujumla ilikuwa wenye umri kuanzia miaka 0 mpaka 17 ilikuwa ni asilimia kama 50. Kwa hiyo ni kama nusu. Kwa hiyo kama milioni 2 wajiandikisha sensa 2022, nusu yake ni kama milioni 1 na milioni 1 na kitu hiyo. Wakasema wao wamepiga mahesabu kwa ongezeko la mwaka mmoja au miaka miwili tangu 22, na kwa sensa ya mwaka 2022 wakasema watu wazima wenye sifa kujiandikisha kwenye mkoa wa Pwani ni watu 1,224,666. Sasa wao wameandikisha wakazi 1,379,079. Sasa hawa 1,379,000 wameleta ongezeko la watu 154,000. Niseme kidogo yale mapungufu niliyosema, haya ndiyo yamefanya idadi hii kuongezeka nje ya wakazi wenye sifa na wenye umri, hasa kwa mkoa wa Pwani. Mchengerwa anaamua kujipendelea kwa waziwazi, anaamua kuvuka mpaka lile lengo lenyewe. Waandishi wa habari, naomba niwaambie ukweli kwamba katika hali halisi ya uandikishaji wenyewe na mchakato mzima wa uchaguzi, tumefanya kazi kubwa mno kuwalazimisha watu, kuwahimiza watu, kuhamasisha watu wajiandikishe, lakini watu wamekata tamaa. Watu wamekata tamaa, hasa mikoa ya maskini kama Pwani. Pwani ni mkoa wa 4 kwa umaskini nchi nzima, kati ya mikoa 12 maskini. Wa kwanza ni Simiyu, wa pili Kagera, wa tatu ni Singida, wa 4 Pwani. Katika mazingira hayo tumefanya kazi kubwa kuhamasisha watu wajiandikishe, na watu wanasema hatuendi kwa sababu huyu anayesimamia uchaguzi huyo ni mama mkwe wa rais. Ametumwa, ameaminiwa, ana kifua kikuu kumtafutia mama mkwe kula. Wanakaa na binti wa rais chumba kimoja, wanaongeaga nini?
Watu wanaanza kuwaza kwa staili hii kwamba leo tunasimamiwa na mama mkwe wa rais ambaye rais wamesema CCM wana fomu moja ya kugombea, maana ni mgombea mwaka 2025. Halafu ndio msimamizi. Lakini cha pili, uchaguzi huu ni uchaguzi wa vyama vingi vya siasa, CCM ikiwemo, Chadema, ACT Wazalendo na vyama vingine. Katika mazingira hayo, Mchengerwa ni nani? Kwani ni si watu wajui kwamba ni Mchengerwa ni CCM? Mchengerwa ni CCM, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mbunge wa Rufiji, na huwezi kuwa mbunge bila kudhaminiwa na chama cha siasa. Kwa maana yake ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wake ni wanachama hai na analinda maslahi ya chama chake. Halafu huyo anafanywa kuwa msimamizi, mtunga kanuni na mwendesha uchaguzi. Hata hivyo vyama vya siasa kwa sababu ya kuwalinda wananchi na kuwasaidia watu wanyonge, tumeamua kuingia kwenye uchaguzi tu. Lakini ingekuwa Simba na Yanga, unamuona kabisa kocha wa Simba anaingia uwanjani amevaa bukta yake, ana kipenga chake, halafu ana kadi mbili, nyekundu na njano. Ghafla inaingia Simba na Yanga uwanjani. Ghafla kocha wa Simba anapuliza kipenga, mpira kati. Hivi Yanga wataendelea na mechi kweli? Yanga wataendelea na mechi? Wanamwona huyu ni nani? Huyu ni kocha wa timu gani? Ya Simba ambayo anashindana nayo. Halafu kocha amegeuka leo kuwa referee. Mechi haiwezi kuendelea. Au kata mama mapema akasema bwana hapa hamna mechi hapa. Labda tufanye tu kama mazoezi. Kiukweli ni kwamba hakupaswa Mchengerwa kusimamia uchaguzi huu. Ndio maana kuna kesi mpaka leo iko mahakamani. Na uamuzi ulikuwa jana, wameahirisha, wamepeleka mpaka tarehe 28 Jumatatu. Lakini ukweli kwamba hoja zinazopiganiwa kule mahakamani za ukweli. Haiwezekani mwanachama mmoja wa chama kimoja kilichopigania haki eti huyo mwanachama ndiye au msimamizi ndio mtunga kanuni. Katika mazingira hayo, nani anapata mwamko wa kwenda kujiandikisha mpaka wazidi malengo katika mazingira hayo yenye uwanja ambao sio uwanja sawa? Nani anaweza kufanya hivyo? Kwenye mazingira hayo hayo ya Mchengerwa ambaye ni mwana CCM, uchaguzi huu ni uchaguzi wa wananchi ndugu zangu, lakini aliyetunga kanuni ni mtu mmoja. Uchaguzi serious, zina sheria kabisa, sio kanuni tu, sheria. Kanuni atunge mtu mmoja. Ndio maana kusoma kanuni kama hizi, tangazo la 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, ukisoma utashangaa. Yaani ametunga kanuni ambazo zina upendeleo waziwazi kwa Chama cha Mapinduzi na kwa watawala. Kwa sababu kanuni hizi nani akazipitia? Ni kanuni za bunge hizi. Wamekaa vyama vya siasa kubaliana kanuni hizi. Katoka tu mtu mmoja mwanachama wa CCM kaandika, wamekaa wapanga mambo yao, hii hapa kanuni na mzifuate hizi kanuni, zifuatwe. Tunafuata kanuni hizi kama za nani? Kwa ufupi ni kwamba nataka kusema kwamba katika mazingira hayo ya kutoa kanuni na mtu mmoja kwa ajili ya uchaguzi, alafu tuamini kwamba eti uchaguzi utakuwa na mwamko, hilo jambo sio kweli. Hakuna mwamko wa kiasi hicho wa watu kujiandikisha katika mazingira ambayo uchaguzi uliopita ulipigwa mizengo wananchi kuchagua. Wanasema wazi 2019 tulijiandikisha, lakini mwisho wa siku hatukupiga kura. Tafanyaje mwaka huu? Kwa mimi nasema wazi, hizi ni data za kupika. Wameweka watu ambao majina yamejirudia mara nyingi, wameweka majina ya marehemu, wameweka majina mpaka watu ambao walishakimbia familia zao, kama huyu Watalima ambaye Mheshimiwa Spika amemsema hapa. Wameweka majina ya wanafunzi wa chini ya umri. Na wanafunzi si wako chini ya mkurugenzi, wako chini ya TAMISEMI. Watasema nini? Wakiambia panga foleni, wanapanga foleni. Usipopanga foleni unafukuzwa shule. Wanapanga foleni. Lakini kifupi ni kwamba mazingira haya ya uchaguzi mpaka Pwani kuongoza ni kichekesho. Mkoa wa Dar es Salaam kichekesho.
Mkoa wa Tanga kichekesho. Mpaka mkoa wa mwisho ni mkoa wa Rukwa. Walijiwekea malengo kuandikisha watu 744,778. Wakaandikisha watu 480,987 sawa na asilimia 64. Ndio mkoa wa mwisho kujiandikisha. Eti huo sasa angalau watu hawajajitokeza, lakini mingi wajitokeza sana. Ndugu waandishi wa habari, ina maana gani sasa hii ya kuongeza namba? Ina maana gani? Kwa nini unapambana sana kuandikisha mpaka marehemu? Wanataka kufanya nini kwenye uchaguzi unaofuata? Ina maana gani kuwa na majina mengi, idadi kubwa, hasa mikoa ambayo mazingira yake kwanza si rafiki kijiografia, lakini pia watu wake ni maskini sana, limeongoza kuandikisha watu? Ina maana gani? Moja, kuna dalili za waziwazi za kuiba mchakato mzima wa uchaguzi. Narudia tena. Ina maana gani kuandika majina mengi kuliko hali halisi? Haya ni maandalizi ya kuiba uchaguzi mzima mzima. Mwaka 2019 angalau walikuwa wastaarabu katika hatua za awali, wakaja angalau kuwapiga wananchi chenga mwishoni kwenye kuleta wapingamizi kwa wagombea. Watu walikuwa hawajastuka, wakapanga wakachukua watu fomu. Lakini kwa staili hii sasa wanaanza maandalizi mapema ya namna ya uwezekano wa kuiba uchaguzi, na uchaguzi huu ni uchaguzi wa wananchi. Tukubaliane. Tukubaliane. Uchaguzi ni mali ya wananchi. Gharama za uchaguzi ni kodi za wananchi. Anayechaguliwa ni mwananchi. Kwa nini mnawanyima haki wananchi? Watumia gharama zao wenyewe, wachagua wananchi wao wenyewe. Katika mazingira ya kawaida, uchaguzi huu utakiwa uchaguzi huru, kwa sababu watu kwenye mtaa wanafahamiana, wamekaa muda mrefu, wamejenga upendo, wamejenga amani wenyewe, wanamfahamu nani mwizi, nani tapeli, nani muongo, nani mdanganyifu. Wanafahamiana kitongoji, wanafahamiana mtaa, wanafahamiana kijiji. Kwani tusiwape haki hawa watu wakachagua mtu ambaye atawaongoza kwa furaha, watakaa naye? Kwa kuamua kuwaibia wananchi haki hii ni kuamua kuwekea viongozi ambao wananchi hawajachagua, na hii ni kuvunja kabisa amani kwenye mitaa, vitongoji, vijiji vyetu. Hebu jaribu kuwaza katika harakati hizi, wananchi wanamtaka mzee Yusufu. Mzee Yusufu samani kama nimetaja jina la mtu Yusufu, alafu ninyi mkawaletea Masanja. Kumbe Masanja ni mwizi, jambazi, amewahi kushikwa ugoni mara 7. Mtaa mzima unajua ni mtu wa ugoni. Ghafla ndio kiongozi wao. Ni nini kinataka kufanyika hapo? Maanake ni kwamba wananchi hawatakuwa na ushirikiano naye kwenye mambo ya maendeleo, wala hawatamsikiliza. Walishamtenga kabla hajachagua kuwa kiongozi. Ninaomba sana tusiwanyime wananchi haki yao ya kuchagua mtu ambaye kwenye mtaa wanamwamini, wanamwelewa, wanampenda na wanamchagua kwa moyo safi, ili washirikiane pamoja kuchagua katika mazingira ya mtaa wao. Jambo lingine la muhimu ambalo tunataka kuelekeza sisi kama Bunge la Wananchi ni hili jambo la kuongozwa na watu, kuongoza watu ambao hawajakuchagua. Tukijaribu kufoji mazingira ya uchaguzi, watu wakavunjika moyo, tukapita tunavyotaka sisi, halafu akapatikana kiongozi ambaye wananchi hawajamchagua, madhara yake ni yapi?
Ataongoza kwa ugumu sana na hataweza kufanikiwa kuwashawishi watu wajiletee maendeleo. Ndio maana tuna nchi sasa hivi ni kama wananchi wamewaacha watawala. Jaribu kufikiria uchaguzi wa mwaka 2019. Hawa waliochaguliwa hawa wameongoza katika mazingira magumu sana, kwa wananchi hawatambui, hawajatokana na idhaa yao. Njoo kwa wabunge. Chadema sisi tulisema wazi, haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Katika mazingira ya wabunge, ndugu zangu, wabunge wengi walipita bila kupingwa. Wananchi hawataka kuwapigia kura. Njoo kwa nafasi ya urais. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, mgombea urais alikuwa JPM. John Joseph Pombe Magufuli. Makamu wake Samia Suluhu Hassan. Na ballot paper imeandika hivyo. Na hata mabango ya kampeni yako mpaka kwenye sebule za watu. Katika mazingira ya Mwenyezi Mungu ambapo pengine hatuwezi kukufuru, Magufuli hayupo ambao wananchi walimchagua. Tukapata rais wa katiba ambaye wananchi hawakumchagua kama rais. Kwa unapata seti nzima kuanzia serikali za mtaa hawajachaguliwa, wadiwani hawachaguliwa, wabunge hawachaguliwa, rais hajachaguliwa. Maana yake wananchi sasa wako nyuma kabisa, watawala bila kuchaguliwa. Haya mambo mnataka ajirudie tena? Unatawalaje watu hawajakuchagua? Unapata heshima gani? Unapata sifa gani? Nashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais siku moja akiwa pale Diamond Jubilee akiongea na wanawake, hili alisema wazi. Wanamwambia rais, yeye akasema wazi, hamjapata rais safari hii, mtapata rais mwaka 2025. Akitambua wazi kwamba hawakumchagua kama rais, labda watamchagua mwaka 2025. Mnajisikiaje kuongoza watu ambao hawajawapigia kula? Mnajisikiaje? Mambo ambayo hata Mwenyezi Mungu hapendi. Nataka nimalizie ndugu zangu waandishi wa habari. Sasa sisi kama Chadema, hasa wabunge, bunge la wananchi, tuna msimamo gani kwenye mambo haya? Au tuna maelekezo gani? Viongozi wetu wakubwa wameshatoa maelekezo.